Ex wako mkule pamoja na kila mtu.
Eh, pige story.
Hey, mkule na yeye unamtrust.
Eh, eh, unamtrust.
Si unamtrust. At what point you are laughing at each other?
Eh, mimi nikitoka
Mkiachana in peace, hakuna.
Imagine naonaga mtu akiachana, you just live in peace. Hata siku moja mnaweza itana for coffee, lakini I don't advocate.
I can't.
Imagine the moment mmeachana na ex, mwitane kwa hapo kwa coffee.
Lakini mi na ex wangu. Hi everybody, welcome to our first episode of Ladies' Vibes. I'm your host Magdalene Atieno.
June Rita,
And Violet Atieno. In today's episode we want to talk about bitter ex. Tunataka kujua huyu bitter ex ni nani and how to cope with bitter ex. And by the way, when ni bitter ex ama uko na ex kitu kama hiyo?
niko na ex lakini sina, I'm not bitter.
You are not bitter, why?
Yeah.
Mliachana in good terms.
Yeah.
By the way, when ni ex, uko na ex?
Of course, and I'm a very bitter ex by the way.
Why?
I'm a very bitter ex.
Imagine mi naonanga ukiachana na mtu just go in peace, mwachane. Sasa what need the need of being bitter ni nini sasa?
Kuna expectations after mmeachana. Like tukiachana na wewe, I don't expect after 2 weeks na kuona mnatembea. That's not good.
No, just let go and focus with your future.
No.
Imagine ukiingia kwa relationship msikuwe na hizo mabitter things, you lower your expectation. Unaona mbona watu wanakuanga na mabitter ex and so forth. Unaona mtu anatuma mathugs waende wapige mwenzake, ni uko kwa relationship but you are aiming high. In a relationship, lower your expectation.
Don't, not even lowering. You know, once I had an ex and nimefanya vitu mingi juu you know men.
Story yako inakaa tamu.
Hey, being a bitter ex imeni cost. You know, there was a time kuna this boy tuliachana na yeye and I was like, oh, mi bado nakupenda jamani, sa mbona waenda, mbona unaniacha?
I get you.
Then nilipenda kuscroll lives za TikTok. Kuingia pale TikTok nikapata mganga kutoka Nigeria.
We jamani, hadi kwa mganga juu ya
Unaspend hadi kwa mganga.
So you know this boy mi nilimpenda.
ex.
So kuingia pale live nikascroll nikasema, oh, anaweza rudisha nyota. Nikasema bas, huyu kijana wa Asembo, huyu kijana wa kutoka huko huko Bondo, huko huko Siaya.
Unasema Mjaluo, unasikianga kama unataka heartbreak, date Mjaluo. Kama unataka kukonda
That boy broke my heart. So mi nikaingia live, mganga akanitumia namba ya WhatsApp, nikatuma picha, akaniambia you have to send something like 5K. Sikuwa nayo lakini ningeraise hiyo pesa, nikaraise.
yote.
So niliona tu hizi vitu zinanicost. Mara kidogo tuma sijui pesa ya kwenda kuchukua kitambaa, sijui kidogo mizimu amesema. I was like, oh,
Imagine naonaga mtu akiachana, you just live in peace. Hata siku moja mnaweza itana for coffee, lakini I don't advocate.
I can't.
Imagine the moment mmeachana na ex, mwitane kwa hapo kwa coffee date, my friend, mtarudiana.
My ex, vitu nilifanya juu ya huyo ex, huyu mganga alinikula pesa, na unajua sina pesa, alinikula pesa. Kuja kurealize hata sina 200, sijui nilituma pesa ya mizimu, sijui ya kukata vitambaa. Nilisema kama tulikuwa meant to be,
Sasa si unajiona wewe ndo
Sasa si
acha tutakuwa, na kama hakuna ni hivyo. An ex, lakini ex wa kwetu serious jamani, mbona sasa uniache?
mimi I have a mimi
Mbona
were you meant to be together all this time?
mbona uniwaste?
Mbona kukawa na ex?
maybe that was not your real.
But I don't me I don't love my ex.
Hiyo si soulmate yake, si ndio?
I don't want my ex around. Ex wangu nimwone tu anakuja hivi, unatembea ukikuja we kijana ya Asembo na kuangalia hivi nasema no.
You pave way.
Tuna pave way hivi.
Alafu najuanga kuna wale wenye wakiachana na mtu hamtaki kuona akiprogress, umuone na dem.
Hivi.
Sasa hapo ndio utaenda kutafuta huyo dem umwambie this boy. Sasa imagine unapata mtu anamwambia, anaenda kuambia na ex wake, anapata dem wake mpya, dem wa ex wake anaenda kumwambia imagine huyo boy ako na kaswende.
Those are the signs of bitter ex. Ukijipata ukiachana na mtu, then you do such things, just know you are a bitter ex.
Not you are a bitter ex. Umaipenda mtu?
Nishaipenda.
Umaipenda mtu? June, umaipenda mtu?
Yeah.
Una feeling aje? Kako ka attachment. Si kana kwanga hivyo. Utaki kukaacha, mnakuwa tu hivi magnetic hivi. Mnavutana. Then imagine tu ai kako kagaa.
Ndio maana tunasemanga learn the rule of detachment skills. Rule of detachment, you should know how to detach. Eh?
Sasa mbona na ulisha sacrifice utakuwa na mimi for better for worse, in sickness and in sasa mbona unajua then wanaume mnaacha mwenzako juu ya vitu zingine petty petty tu.
Alafu sijuangi mbona inakuanga big deal dem akicheat. Lakini kwa kijana akicheat inakaa ni kama ni kitu normal. I don't know why.
Yeah, when a woman cheats, the relationship ends. But when a man cheats, atakwambia, "Oh, you know this was my watch. Oh, I have many." Ah, why? Ah, let ex be.
Oh, wanajiona wao ndo head of the relationship.
Me, but I can't.
Nakwambia.
Ah, hey, I really doubt kama hata tunaweza kula kwa meza moja hivi na ex wangu.
We ni kama unaweza patia ex wako sumu.
Siwezi fika hiyo point ya kumua, lakini naweza tu
Wewe ndo unaweza uana.
Lakini kama unaweza fika to an extent unatoa 5K unaenda kwa mganga.
niuma. But I thought the mganga was an option. Nilidhani hata by the way, alikuwa promising.
Eh?
Alikuwa promising. Alafu najua mashida zako zinakujanga tu hivi karibu.
Imagine
Unaona nimemtumia 5K. Siku ingine naona ni kama ex ananitext nini.
una feel tena
Nasema, oh, mganga anafanya kazi, namuongeza
Unafeel anataka kurudi.
anafanya kazi.
elfu zingine mbili. We, nakwambia,
Sasa unaona wasting more money on someone. I see.
but an ex,
Na wewe ex wako, you are not a bitter ex?
Yeah.
You are not.
you are not a bitter ex.
I'm not a bitter ex.
Hi.
Once tukishaachana unalia inaisha.
Why? Ati unalia.
By the way, unalia inaisha.
Unalia inatoka.
The moment utalia, unaona hivyo you will never heal.
Lakini mi hamwezi ni convince.
Bitter ex will never heal. Adi, imagine.
Hamwezi ni convince ati an ex. We unajua mtu amekuacha anaweza kukufanyia kitu mbaya.
I know, lakini inalingana to which extent.
An ex, no, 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 no.
Kama unapenda mtu vizuri, sidhani kama unaweza mtakia mabaya.
We ni kama relationship zenyu, we unapewa asali, unanunuliwa kadress, unaambiwa,
Umemwacha tu.
Eh?
unapiga simu ati hello, nilikuwa nataka kukwambia kitu, tunaweza meet, unabaiwa gari, then kidogo kidogo naambiwa ati oh, you know I bought you that car, just have it, I'm not interested.
Unaonanga the reason why mtu anakuanga bitter ex, utapata huyu mwanaume alikuwa kwa maisha fulani, unaona wale wenye wananunuliwanga maji wako, nyumba ime sijui nini, then imagine huyo mwanaume anakuja kukuacha. That is the moment unasikianga mtu anataka kwenda kuua mwenzake.
Sasa wangu hata kunibuyia pikipiki.
Sasa mbona
Na mbona ukuwe bitter?
Hata
you stoop so low.
nilimpenda. Nyi hamjai, by that I wish you can fall in love.
Love without money is not love.
Fall in love then hey, mtu amekukuvunja.
Ati love without money is not love.
Yeah.
Ai.
But
Kwani you are dating for money, not
Yeah.
mi nilipenda huyo kijana
for love.
The world is nowadays
hata hakuwa na pesa.
Ah, the world is cooked by the way. Imagine hata mimi pia naona siku hizi tunafaa kudate for money.
Eh, hakuna utalia.
You dating for love, my friend, utalia. Utalia, utakuja ulie. Hey.
But an ex.
Should be bitter.
You should just be a bitter ex. It saves a lot. So, mbona uone mtu mimi am a bitter ex and I'll buy a car, nitapita hapo mbele yake then I'll be like, uh-huh.
Unasikia mtu anasema kwa bucket list yangu lazima ni kiss the current one mbele ya the previous.
Tuliachana. Mbele ai me I can do anything to hurt my ex.
Na wewe aki nini?
Akikufanyia.
Akikufanyia?
Si itaniuma tu, najua tu. Itaniuma tu lakini
Sasa chukua kama wewe. Sasa si unaona kwako it's ni ngumu, inakuuma. Sasa yeye angalia that other side.
no, but my ex, me and my ex.
Amwendani.
Maybe tu. Hakuna cha maybe hapo.
Ati hakuna cha maybe.
I'll be bitter. Mi hata nikiona umenunua gari nitaanza kuchunguza umetoa wapi pesa. Uko na hizo pesa.
Imagine mi naonanga mtu kama hutaki kukua, yani unaachana tu na yeye in peace. By the way, kuna kuanga na kuachana in peace.
Eh, mnaachana tu hivyo and life goes on.
In peace. So how did you break up with your ex? Mli break up aje?
How we break up? Si tuliamua tu hiyo relationship is over, kila mtu a move on.
Mliamua tu.
You did the same.
So my ex tu mimi nimelala hapo na nashangaa kwani napata, oh, kwanza ametuma amedelete.
Unaamka unapata kwanza wanakuanga they are always very ati just know in my heart you're still there, just know that I love you.
The issue was
I love you what? Na tayari ushasema tuachane.
alituma text akadelete. Then I was like, kuamka, mbona unatuma una delete? Then hapo ndo vitu zikaanza, mara oh, unanibeba ndogo, sijui nini nini. Then akarush tu kwa decision, let's break up. And I was like, oh, breaking up? Why? Nimefanya nini mbaya? I just don't feel like niko na feelings zako eni.
Hapo ndo ulisikia mate ina test mwarobaini.
Sasa ilianza kutest mwarobaini. Nikasema we,
Nakwambia mate nakuanga na test mwarobaini unashangaa.
unasikia tu yogurt ina test ujipawa. Nikasema wa wa wa. Lakini mi na ex wangu, huyo mtu, I have a new strategy. Mngoje tu, atapenda.
Jamani.
Atapenda. Lakini you people, if you are not bitter exes, well and good.
That is maturity.
Well, no, not maturity.
Hiyo ni maturity, si ndio?
Eh, una yeah.
No.
Unachana na mtu hata mkikutana mahali.
Don't trust your ex.
I know you should not trust them, but tuachane in a way, tukikutana in a way, tukikutana naweza enda huko nimsalimie.
Mkikutana mnaweza
Si ati tukikutana nasikia nichukue mawe
umrushe.
nirushe kijana wa wenyewe.
But if you have an ex, just work. Me, I normally work hard to find a better person than you, and I'll always make sure you know. Eh? Even in your interactions, one day, umemwona tu, then I'll always make sure nimetumia ma signals. Uone huyu amekushinda.
Unajua time mmeachana ndio unaonanga that is not your type.
That's
But obvious my ex was not my, by then nilikuwa nafanya nini surely?
Was not your type.
Was not your type.
Na mbona ukuwe bitter sasa?
No.
Bwana ukuwe bitter.
Ah, mbona aliniacha tu bila makosa, kutuma message na kudelete,
Wewe mwenyewe ushasema.
Maybe that is not your.
sikufanya question.
Ushasema he was not your type. Si ndio?
Yeah, he wasn't my type, but he deserves to suffer. Kwanza tu apate tu msichana kumvunje tu roho ndogo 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 hivyo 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 hivyo.
Umesema that that love, hiyo love ndio inafaa imlocate.
Yeah. Hey, may that love yenye hujanitumia pesa za kushuka, hiyo pressure imlocate tu, yani azeeke tu juu ya pressure, yani tu ampate tu like this man is no more.
Hey, jamani. Lakini unajua tunafaa kuelewa wanaume. These people are going through a lot.
No.
Even ladies go through a lot.
I know.
We to go through a lot by that.
But wanasemanga wanaume wanataka penye kuna peace of mind. Unajua pengine we are blaming them, na pengine wewe ndio ulikuwa na, pengine we una midomo.
Ah, imagine hata sikuwa
Msichana
Alafu most of men hawapendangi kuongea.
namugombeza. Zii.
wapendi kuongea. Sasa unajua wanakufa.
Ndio maana unapatanga wanakufanga haraka.
Sasa unaona mtu ameweka kitu kwa moyo, unampressurize, unampigia kelele. Sasa mwanaume anasema
Sasa mtu akituma message na delete, hiyo ni kitu ya kuacha mtu.
pengine kuna kitu ulifanya. Ni wewe ndio hutaki kutuambia. Always kila mtu hata saizi, hata vile mimi pengine hata mimi sikuwa na makosa.
Ai,
But utapata ex wangu atakuja aseme mimi ndio nilikuwa na makosa.
how I wish in our next siku moja tu.
Kila mtu. Why? Mimi imagine utaipata ninaongelea ex wangu vibaya. Because at one point you guys, you were happy, you were smiling, he was the love of your life.
Gone, gone, gone.
Sasa mbona ukuja hapo uanze kusema vile?
Ah,
Sasa unasikia msichana anasema, oh, hajui game, oh, na by that time wewe ndio ulikuwa tu, my boy, my man, my man, my man. Mkishaachana sasa hajui.
Humtaki.
achaneni na ex, let exes be.
Hebu tukuange tu wa kweli, let's just be real.
No, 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 me and my ex, no.
That is where you cross the line.
Hivi. Mm-mm. Hata nikimwona nakuja huko, I'll be like, ah, bado tu huja mature.
Guys, this is an example of a bitter ex.
That
Si ndio?
I'm bitter and nime accept mimi ni bitter, and my bitterness, I have evidences and good reasons too.
Ah, this is my co-host, my dear.
Yeah.
What if siku moja umpate kwa ofisi na unataka kazi?
Na,
Oh my God, ex wangu hata sasa anafanya nini kwa ofisi?
Utadu?
Naenda kutafuta kazi, anafanya nini huko?
unaona unamtakia mabaya.
Ah, huyo mtu haezi kaa kwa ofisi, naenda kutafutia kazi, ati
Si ati
Huwezi jua.
nimefika hapo.
huwezi jua mambo ya God.
Huwezi jua.
I tell you mambo hapo ndio sasa utaenda ukicrawl.
Mm.
Baby, you know.
Please forget me. I know I wronged you, but
Baby. Hey.
Funganga macho wakati unataka kufanyia ex wako mabaya, funganga macho, kumbuke that moment you used to smile at each other, you used to laugh.
You used to say good things about him.
Ex wangu asidhani ameponyoka. Asidhani bado ni mimi tu na yeye hivi. Hivi. Na mstadi tu siku tu nitapata mganga mwingine mwenye si mkora mkora hivi. I'll deal with that man.
Kwani hujai move on?
Hujai move on. Unapata huyu mwenye anakuwa bitter tayari ako na boyfriend.
Kumove on, nime move on, lakini anytime nimemkumbukanga I'm like this man.
So unaona? You should acknowledge the presence of your current boyfriend. Anafaa kufanya usahau ex. You stop being bitter. Sasa mbona
No, my current boyfriend is a good person. He's just a good person. But he's not my ex. He's not part of. My ex is another person, another different person.
You should now focus with the current one.
The current, build yourself, mkuwe mnapendana and all sorts of things. But mambo na ex, achia girlfriend wake wa sahi.
I'm sure the girlfriend is not enjoying. I'm very sure.
Hiyo time ulikuwa una enjoy.
Maybe
I wasn't enjoying. Hakuwa na, yani, tulikuwa tunapendana. You know love is blind. Hata sikuwa naona hizo vitu zote. But anyway, I'm a bitter ex.
Sisi, we are an example of those good ex. Sisi tunaweza enda huko, we club, we eat together, tuitane dinner, we tuitane, msifikiri vibaya.
Nyinyi, endelea.
Yeah, tunakutana dinner, we eat.
With your ex.
Yeah.
I doubt.
Msikae mahali ambapo ex akikuona anaona kifo. At least anaweza kukupigia,
I'm sure ex wangu ananiogopa.
imagine ex anaweza akupigie simu akwambia niko na shida, unaweza msaidia. Hiyo yako.
Ah, pesa.
Hmm?
Ex wangu pesa.
Hmm?
No, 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 no. Mimi.
si mkibreak.
Yun huyu asiwahi tu advice, huyu anaweza fanya tuwe kijana wenyewe.
Huyu ndiye anaweza uana.
Ex.
Huyu hapa anaweza uana. By the way, umegundua siku hizi watu wanauana juu ya mapenzi. And to make what matters worse, unapata mtu mshaachana na yeye. But sasa that is an example of you.
But mi siwezi fika to an extent ya mi sipendi tu kuona akisucceed. Sipendi tu kuona.
It is just the same as killing someone.
I know.
Juu unamkill psychologically, physically and
Sasa ukimwona na gari si utamtafuta umuue.
No.
emotionally.
No, it's something that I've never made it clear to him.
Oh,
Nikamwambia wewe nikikupata wewe mtu wa sembo wewe nikuue.
what if I watch hii episode?
What if I watch it?
If I watch hii episode?
We ex tu penye utawatch, I hate you, mi sikupendi and I'm very bitter. And I'm very bitter. In fact, we have to meet and nini discuss this thing afresh. I'm very bitter with that man.
Wewe unaweza kutana na ex wako mkule pamoja na kila mtu.
Eh, upige story.
Hey, mkule na yeye.
Eh,
Unamtrust.
eh, unamtrust.
Si unamtrust. At one point you are laughing at each other.
Eh, mimi nikitoka,
Mkiachana in peace, hakuna
mimi tukikaa hapo tukikula, nitakuwa tunakuangalia hivi. Eh? Na nitakuwa pia mimi nimejiami. If I see anything wrong with the food and the drinks,
unatoa kisu.
You also, if
Utajuaje sumu kwani we ni unafanya kazi kwa chemistry?
utajua tu.
Inaitwangaje kwa chemicals and sorts of things.
Utajua tu this by that you can't trust your ex.
Unaweza
I can't trust him. Mi hata siwezi kula, I can just pretend there hadi nitoke kasi sijakula. Eh.
what if tuamue twende basi kwa hoteli, Tukule.
Huh?
You refresh in your mind by the way.
With my ex. People, let exes be.
Ati like boy.
Let exes be. Yani tu mkishachana na mtu, just be you, akuwe yeye. Wewe tu kwanga tu ukiangalia, oh. By the way, sideletingi namba yake, utakuwa kuna hizo sita zake. Eh, ati kwani anataka ametoa wapi pesa?
That's what make you bitter. Unajua ukiona status zake venye anaweka wasichana ndio itaku.
So you people mna break up na mtu then you delete his number, block his number.
Haina shida but basi, wait, sorry. Mute.
Ati ni mute.
Mute status.
Sasa nitajuaje progress yake kama na reset wake?
Mbona ujue
Mbona ujue?
I must know by
kama mlishaachana?
Kama mlishaachana mshaachana.
I just feel.
But mimi bado na view status zake.
I just feel you are not, you love your ex. Mimi tu nisikie tu ati mlimeet na ex. Mimi na siwezi meet na ex wangu.
Ala.
Siwezi.
Sisi tuna meet, tunaongea, tunakula, tunakula. Eh? Another tunakula. We just mnaniangaliaje? Nimesema we eat.
Wewe.
Yeah.
You can eat with your ex.
Yeah. Kukula tunaweza kula.
Kukula tutakula.
Nini kingine? Maybe next one. Just love your exes, call them.
Aki mtu mwenye ana date my co-host. Na kuombea msiai date juu.
Bye.
Na ukiwa na yeye usimwache.
Yeah, by the way, Usiniache tu juu mimi naye am bitter.
Usimwache. Usimwache.
Mm. Huyo anaweza kukuua.
I can I can't kill, but I'm just bitter. I'm like, oh. So you mean you want to buy a car?
Unajua sijui mbona wasichana sisi ndio tunaonanga tunakuanga ma victim, hata kama sometimes sisi ndio wenye makosa. Utapata dem ana cheat, amepatikana. Ah, boy wake aseme tuachane. Sasa utapata atakuwa anaenda anaambia that boy hata sikuwa na cheat ni nini, na wewe ndio victim hapo. Unajua sisi hadi hao wanaume pia ni binadamu. We should just reconsider them.
Si ati ni binadamu, si ati ni binadamu, lakini mbona mwanaume acheat na relationship ina? You know this world saa zingine tu girl child tu sisi watu tunanyanyaswa. Tunanyanyaswa tu.
Mbona huwa na feel ni kama ni boy child wananyanyaswa?
Boy child tu wanatutumia vibaya by that, and I don't like it.
Sisi unasema mnatumiwa vibaya na time ukitumika kwa wapi ulikuwa wewe ndio chombo cha
Ulikubali.
Ulikubali.
But you know what?
Huwezi fosiwa.
Huwezi fosiwa.
As we summarize our episode today, I just want to say that if you want your ex back, muitane tu mkule. Mkule tu, lakini as for me, I'll just be like,
I'll be forever the best ex. Mimi hata by the way, ama by the way anasemanga single niggas ndio wanakuanga na best advices. By the way, ukitaka any advice about relationship kuja kwangu.
Oh.
By the way guys, I'm very single.
So you became single and you broke up with your ex.
Ako soko.
Niko soko, niko soko.
Ako soko baidha, yeah, unaweza mpata.
Sasa msini advertise sana.
But you don't, you want somebody.
I still want to be a relationship advisor.
You want to be a good ex.
Unajua hawa watu wa single, by the way.
I'm a bitter ex that nimemove on.
Unajua vile masingle wa kusema tu kweli. Ukitaka kupata good advice tafuta single niggas. Ukitafuta wenye wako kwa relationship na kuambia watakudanganya. Sasa ukanapigwa usiku nzima then anakuja kukuambia ati mimi relationship ni tamu, sijui nini nini, na huko kinapigwa kupigwa. Sasa if you want any advices, look for us single niggas. By the way, I'm very single but not ready to mingle.
So you are single. Oh, mi na niko na mtu. I'm a bitter ex mwenye ame move on. Yeah, niko na mtu.
Okay, yes.
What about you? Uko na mtu?
Mi niko na mtu and I'm not a bitter ex.
You are still a good guy.
By the way, as we wind up our episode, tukutane next episode next time. Nimekuwa your host Violet Atieno.
I'm Magdalene Atieno.
And June Rita.
Bye.
Thank you. Tune on in our all social media accounts at Elite Media.
See you next time.
TikTok tuko Elite Media, si ndio?
Yeah. Yeah, Elite Media by Elite Media.
YouTube tuko Elite kila mahali.
Subscribe now, like,
And you comment,
Comment,
comment.
by the way, everywhere at Elite Media.
share.
Yeah, all platforms.
Get informed, by the way. Thank you.